Asanteni sana wana Kenya, haswa vijana wa hii nchi. Leo hii tunataka tuongee juu ya political directions ya hii nchi. Jana tumeona Bwana Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua aliamua ku open up a new party. Sisi kama vijana hiyo party tunaitambua kama the District Commissioners Party. Kwa nini tunaita District Commissioners Party? Juu tuliona Gachagua mwenyewe akiwa kwa administration ya serikali, akiwa the DO, akiwa DO ya huko Molo, tunajua chenye alifanya kama DO. Tunajua watu wangapi waliteswa, watu wangapi walipotea under abductions, under his watch, na tunajua watu wangapi waliuliwa. Mimi nataka niongee haswa na vijana wa Kikuyu. Nyinyi msikubali kutumiwa raundi hii. Nyinyi ndio vijana wa kukomboa hii nchi. Hii nchi iko kwa mikononi mwetu kama vijana. Hawa wazee tumewajaribu since independence 1963, lakini hao wote wamekuja, wametuahidi, wametupatia promises kubwa kubwa, lakini hakuna kitu tofauti yenye tumeona kwa hao watu. Saa hii Gachagua anakuja kutuambia yeye anakuja kutupatia salvation. Yeye ndio savior, amekuja leo. Gachagua, wewe tunakujua sana. Usiwahi kuja kucheza na akili ya vijana wa hii nchi. Tunajua vizuri hesabu yako ni kura ya Gen Zs. Kura zetu kama ma Gen Zs ni karibu 17 million. Hizi ndio kura mnanyemelea mkitembea huku na kule, mkitengeneza party zenu za families. A party yenye haina representation za vijana. Everybody there except Malala is in the age of below 40. Then you come and say that utakuja kutetea vijana. Unasikiza ground gani wewe Gachagua? Ni vijana gani unakuja kuwatetea? Kijana hakuna hata mmoja mwenye umeweka kwa the management ya hiyo system, ya hiyo serikali unataka kupanga. Tunasema hii party wa Kenya, haswa wa Kikuyu, hii party haina solution yoyote yenye itakuja kutupatia kama wa Kenya. Mimi nataka tuangalie hii kitu soberly. Tuangalie Gachagua in 2022 ni nini aliongea kuhusu Uhuru Kenyatta. Huyu Gachagua ndiye alituambia Uhuru aliwacha kama nchi imefilisika. Walituambia kama nchi walipata kama hakuna kitu kwa government coffers. Leo hii yeye ndiye amekuwa mtetezi wa Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye amekuwa mtu mwenye anatuambia venye serikali ni serikali ya kuua watu, ni serikali ya kukandamiza rights za wananchi. Yet akiwa deputy president, ye mwenyewe ali oversight vijana wakiwa abducted. Ruto akiwa ameenda ng'ambo wakati ya maandamano ya Raila Odinga in February and in June last year, ye mwenyewe ndiye ali oversight akikaa na makomanda akiwapatia instructions wenye wataenda kukandamiza vijana. Aliambia wale macommanders vijana wapigwe na risasi, live bullets. Leo hii Gachagua ndiye anakuja kutuambia yeye ndiye atakuja kutukomboa. Hakuna siku we mwenyewe utakuja kututetea. Sisi vijana tuko na haki na tuko na uwezo wa kujitetea kama vijana wa hii nchi. Tumesoma, wengine wetu are lawyers, wengine wetu are engineers, wengine wetu are medical doctors, wengine wetu are ICT professionals, wengine wetu ni walimu, wengine wetu tunafanya unskilled work all over from the Kenyan airport to government departments. Hakuna venye utakuja kutudirect ati leo hii we Gachagua ndio umekuja kama salvation wetu. Tunakuambia hiyo District Commissioner Party ni party ya ukabila, ni party ya uchochezi, ni party ya shares. Sisi tunatambua Kenya moja yenye haina ukabila, Kenya yenye kijana kutoka Kisumu anaweza simama na kuwe rais, Kenya yenye an Ogiek from El Molo community anaweza simama na apewe kura ya urais. Wewe Gachagua, tunakuambia wewe unafaa ukae chini ujiulize ni nini unaweza fanyia Wakenya.
Na ni nini unaweza kuja ufanyie Wakenya ndio Wakenya wakuamini? Juu tunakujua na siasa zako, siasa za kugawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Wewe ulisema Wakikuyu ni wengi na kama hawako kwa serikali hakuna kitu yoyote inaweza endelea. Serikali tumeshika Wakenya wote. Rais ameamua yeye atakuja na broad based government. As much as hatuwezi ona benefit, direct benefit ya hii serikali, but nawaambia nyinyi haswa Wakikuyu vijana, hakuna solution itatoka kwa the District Commissioners Party. Gachagua anataka kutumia the numbers ya vijana wa Kikuyu kukuja kupata ile power. Akipata power, hakuna mtu yoyote kijana wa hii nchi atakuwa kwa hiyo meza. Tunawaambia vijana nyinyi wa Kikuyu haswa, mutengane na siasa ya ukabila, ungana na vijana wenzenu wa Kenya wengine, mkomboe hii nchi. Nchi hakuna solution itatoka kwa Matiang'i, hakuna solution itatoka kwa Gachagua, hata hakuna solution itatoka kwa Kalonzo Musyoka. In 1985 Kalonzo alikuwa minister wa education. Idea gani mpya Kalonzo anakuja nayo kwa meza saa hii? Defense, tumeona Eugene Wamalwa akiwa defense, bado vijana walikandamizwa. Wetangula akiwa minister for foreign affairs, wamekula mpaka embassy ya Kenya huko Japan. Mudavadi anakula mpaka cemetery, mahali watu wetu wanalazwa. Hakuna solution inatoka kwa hao wazee vijana. Ni labda mchague one of you akuje akae kwa hiyo meza ndio waweze kuwatetea kama vijana. Tunawaambia hii party, ukiangalia wale wabunge wote kutoka Central, wote wameshaacha Gachagua, wote wanakimbia kwa Ruto juu wanajua kama wanapinga serikali maendeleo haitawafikia venye walitarajia. Watu wao wataendelea kuteseka, hospitali haitakuwa na madawa, hakutakuwa na maji, running waters. Mimi nikiongea hata na vijana kutoka Nyanza, nyinyi ndio mnasema saa hii Gachagua amekuja ana rescue, hata wa rescue na hii party ya District Commissioner Party. Hakuna solution itatoka kwa Gachagua. First of all, sisi vijana tuamue ni ile parliament inakuja, ile parliament ikuwe ya vijana, parliament ikuwe na leaders wenye watakuwa independent minded, wenye wata resist bribery, corruption, wenye watasimama na shida na maslahi ya watu wao, to make sure hii generation ya wabunge wenye wako over 50 plus years tumewapeleka nyumbani, tuchukue vijana ndio wakae hapo kwa hiyo parliament, ili sheria yenye tunaunda ikuwe inakuja kutusaidia kama Wakenya. Sisi mayouth wa hii nchi ndio tuko na silaha yenye itakuja kusaidia Wakenya. Tunasema vijana, vijana mkae na bwana, tukae na kijana. Wacha niwapatie example. Kama hapa Embakasi East tuko na kijana anajiita Babu Owino. Kijana amejituma, ameshakuwa mbunge, ametangaza anataka kuwa governor. Hao ndio watu tunafaa tuwafuate. Kijana mwenye anajua shida zetu, sio.